Rais Uhuru Kenyatta ameonya wananchi dhidi ya kuleta siasa katika mkataba baina yake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kusisitiza kuwa maelewano hayo ni ya kuunganisha Wakenya na sio siasa tu. Akizungumza katika misa kumkumbuka rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta, Rais Kenyatta amesema kuwa maelewano kati yake na Odinga yana uzito na ni urafiki wa dhati. Hafla hii ya ukumbusho ni 40 na ilihudhuriwa na viongozi serikalini akiwemo naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Our father said plenty should be found within our borders. That is the Canaan we're talking about. And that has eluded us. So when I sat with my brother, we said we should try to recapture the dreams of the founding fathers of our nation, unite our people. And that's the meaning of the handshake. And that is saying we are building bridges to cross River Jordan to enter the Canaan, all of us as all Kenyans.
I am a great believer in history. Some of my colleagues say that history has no relevance. I believe history has great relevance. A nation that doesn't have history is a nation that doesn't have a soul. And you need to have a soul in order to know where you are and where you're going. I want you to understand that there is a much deeper understanding between myself and the Honorable Raila Odinga. A much, much deeper understanding. An understanding that is driven by a desire to ensure that we leave this country much stronger, more united, more focused than it has ever been.